SS Chief Heinrich Himmler initiated Operation Reinhard, Nazi Germany's final solution to the Jewish
Basi wapenzi watazamaji, ndugu zangu wapendwa, mkanda la Lufufufu iliyo katika jiji la Dar es Salaam kwa kuletea moja kwa moja picha ya Escape from Sobibor.
secret Sobibor. Sobibor. It was here on October the 14th, 1943.
Oktoba 14, 1943 yalitokea matatizo makubwa sana katika nchi za Ulaya. Ndipo ilipotokea katika kipindi hicho Wajerumani walikuwa wanaendesha puto moja kwa moja kabila la Wayahudi. Kumbuka Wayahudi katika kipindi hicho walikuwa wanaogopwa sana duniani kutokana na kuwa na akili nyingi. Hitler alidhani kwamba Wayahudi wanaweza wakaitawala dunia. Kwa fikira zake potofu, Hitler alitaka Wayahudi kuwaondoa kabisa katika uso wa dunia. Katika vita kuu ya pili ya dunia yaliandaliwa magereza matatu katika nchi ya Poland. Kumbuka ndani ya kipindi cha Poland ilikuwa inatawaliwa na Ujerumani. Gereza moja liliitwa Belzec, liliitwa Treblinka. Gereza kubwa zaidi lilikuwa linaitwa Sobibor. Kwa hiyo Wayahudi walitekwa kutoka katika maeneo mbalimbali hata kama walikuwa wapigani vita. Kumbuka nia aliyokuwa nayo Hitler ni kuwaondoa Wayahudi katika uso wa dunia kwa sababu aliwaogopa kwamba wanaweza kuleta matatizo. Ndipo alipokwenda kuwarundika katika gereza moja na kuwaondoa katika magereza mengine kuwapeleka katika gereza la Sobibor. Ndipo sasa tunapoanza hadithi yetu ya Sobibor. Mchunguzaji mkuu katika picha ya Sobibor ni Rutger Hauer. Ndani ya picha hii amecheza kama Shasha.
Liam, Liam. What's going on?
Na kitu gani kinachoendelea?
Well, today, while you're all at the station, we are going to go.
Nataka kwenda kwenye station kwenda kupokea ndugu zetu wengine wanaohamishwa kutoka katika sehemu ya Treblinka na kuletwa katika gereza hili.
Courage right now.
Inabidi kwa kweli tuwe na moyo wa ushujaa ili kuhakikisha kwamba hawa Wajerumani ambao wanatuendesha puto tuweze kuangamiza. Hartmut alikuwa ni mmoja wa kiongozi wa wafungwa ambao walijitolea mwanga moja kwa moja kuandaa mpango wa kutaka kutoroka katika gereza hilo. Ulinzi uliokuwa katika gereza hilo ulikuwa ni ulinzi wa hali ya juu kabisa. Ndani ya picha yetu, wakati picha yetu inaanza, wafungwa wapatao wawili walikuwa wanapanga sasa kutoroka kutoka katika gereza hilo. Tukate senyenge hapa, wakati walinzi hawa wanasogea upande mwingine wa pili, sisi tupenye na kukimbia. Eneo lote la kuzunguka lile gereza la Sobibor lilikuwa limepandikizwa mabomu ili mfungwa yoyote anayejaribu kutoroka kutoka katika gereza hilo la Sobibor alipuliwe na mabomu ya kutegwa. Wapo walinzi wako pale, tupenye hapa. Naona kama wale walinzi wanavuta sigara, wameangalia upande mwingine hapa hapa. Tukate. Wakachomoka. Pia akakosa na kombora. Sasa kumenya mashigana wakakosa. Vijana wawili wa Kiyahudi waliweza kufaulu kuingia msituni. Unashtuka nini wewe mpumbavu? Alikuwa ni general wa Kijerumani ambaye alikuwa ni mkatili kupindukia. Ndani ya kipindi hicho ndiye aliyekuwa anaongoza hilo gereza.
Is that clear? Take your positions. Dismissed.
Kamanda Hartmut alikuwa ni mkatili kuliko hata mwenyewe Hitler, aliyekuwa anaongoza vikundi vyote vilivyokuwa vinapambana katika kipindi hicho cha vita kuu ya pili ya dunia. Alikuwa ni kamanda mkatili kabisa aliyekuwa anaitwa Hitler.
Attention.
Wote mka